Na NANDY si mshirikina. NANDY mziki wake hautegemei uganga wala ushirikina. Nguvu ya NANDY ni nguvu ya kumtumainia Mungu au kumwamini Mungu. Umenipata vizuri? Kwa NANDY hategemei uganga wala ushirikina, wala hakuna uchawi unaojihusisha na kazi yake. Kwa sababu gani? Nyota ya NANDY inawika.
Mchungaji, nataka kujua kwanza huduma zinaendeleaje kwanza katika maisha mengine kwa kila siku.
Huduma ni njema, Mungu ni mwema, tunamwona Mungu akifanya kwa wakati wake na majira. Yes.
Lakini maadili yamezidi kumonyoka katika maisha yetu ya kila siku hapa Tanzania. Unaona the way video mbalimbali zinazo trend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusu wakina dada, vijana, mambo ya ushoga na nini. Hii inaashiria nini kwamba kwako wewe unatazama vipi?
Ni upotevu wa maadili kwenye jamii yetu. Maadili yameporomoka sana, na hii neno utandawazi limeharibu hekima za watu, fahamu za watu. Ndio maana watu wanajiamulia tu kufanya wanayojisikia kufanya wenyewe. Yes.
Kuna maeneo gani ambayo unafikiri kwa mfano nishaona trend ya LULU DIVA na NANDY ambaye inaonekana kama vile namna ambavyo anaweza kumtengeneza mwenzio mazingira ambayo labda ya kishirikina. Sijui kama issue umeiona.
Hiyo clip usiseme LULU DIVA na NANDY kwa sababu NANDY hajajibu chochote kile. Umepata vizuri? Na NANDY si mshirikina. NANDY mziki wake hautegemei uganga wala ushirikina. Nguvu ya NANDY ni nguvu ya kumtumainia Mungu au kumwamini Mungu. Umenipata vizuri? Kwa NANDY hategemei uganga wala ushirikina, wala hakuna uchawi unaojihusisha na kazi yake. Kwa sababu gani? Nyota ya NANDY inawika. Na kwa wanamuziki wote wa Bongo Flava wa Tanzania wa kike, hakuna yeyote atakayeweza kumvuka nani, kumpita NANDY. Umenipata vizuri? Lakini ukija kwa nyimbo kama yani kwa ulika lake, tukimwondoa Lady Jaydee, sababu Lady Jaydee yeye ni mwimbaji wa kimataifa international, asiyefutika, asiyezimika. Sasa kwa hawa wasanii upcoming kama kina NANDY, LULU DIVA, akina Gigy Money, sijui akina nani huko, hakuna mwanamuziki wa kike wenye kimo cha kina NANDY mwenye kuweza au kumfunika NANDY, haipo.
Unafikiri kwa nini?
Unajua kwamba kwanza lazima ujue NANDY ni mcha Mungu. Ni mwanadada anayemtumainia Mungu, japokuwa kuna mambo mengine anayofanya ya kidunia hatuwezi kuyapinga kwa sababu iko duniani. Umempata vizuri, hata wachungaji wanafanya, mitume anafanya, manabii anafanya. Kwa sababu gani? Kuna muda mwingine ambao na ukiangalia ni mwanamuziki pekee wa kike ambaye ana skendo za ajabu ajabu. Umempata vizuri? Na kitu ambacho kimemwongezea kuwa na mtu wa kujiangalia zaidi ni swala la ndoa. NANDY ni mwanandoa. NANDY sio msimbe. Umeelewa? NANDY sio nani? Sio msimbe. Maana msimbe ni mwanamke wa makamo ambaye hajaolewa, anayetangatanga na njia. Na ndio maana ukiangalia pia swala lake la ndoa limepelekea pia aendelee kuongeza umakini sana wa kuishi na jamii. Umenipata vizuri? Kwa hiyo mtu akisimama kusema habari juu ya NANDY, Tanzania yenyewe itafanyaje? Yenyewe itamdharau. Wananchi wenyewe watamsomea. Kwa sababu gani? Amejitengenezea status nzuri sana ya kuyalinda maisha yake. Na Watanzania jua kwamba mimi ni mtu ambaye ninayezungumza ukweli siku zote. Si mtu wa makando kando wala sina sehemu ya kuegemea. Tukija kwenye upande wa NANDY, ni mwanamuziki ambaye anatakiwa aigwe mkono, ashikiwe mkono na watu wengine. Labda mfano mzuri tu, niweze kuweka sawa hapa. Umesema sauti ya LULU DIVA imeonekana akizungumza na mganga kwa habari ya kumtolea mfano NANDY. Nimepata tu na bado wasanii wengi wa kike wataenda kwa waganga wakitamani kumshusha NANDY. NANDY ashushwi. Na LULU DIVA ni mwanamke ambaye mimi nilimpenda sana.
Umesha kumpenda?
Nampenda sana huyo mwanamke kwa sababu gani? Hata kwenye msiba wa mama yake ilikuwa niende, lakini nilikuwa niko nje ya nini? Nilikuwa nje ya Tanzania. Lakini pia nilikuwa ni mmoja nilipiga simu kumpa faraja. Ni mwanadada ambaye ana kitu cha msingi na nafsi yake. Narudia tena.
Ana kitu?
Ana kitu kikubwa sana LULU DIVA kwenye maisha yake.
Ambapo akiamua sasa ambisheni zake zote azielekeze kwa Mungu. Lakini kwa sasa napoongea sina mganga, si mtaalamu, hakuna mtaalamu wa kumwinua LULU DIVA duniani isipokuwa Kristo Yesu peke yake. Kwa mfano hapo naona LULU DIVA amemtumia mpaka sadaka mganga. Umeelewa vizuri? Kama sauti ni ya kwake ni hivyo. Hii amtengeneze. Umepata vizuri? Sasa watu kama hawa baadaye ukiwaambia kwa Mungu atoe sadaka, wanaanza kuleta maneno mengi, watu wanatapeliwa, tunaibiwa. Sasa ili sadaka zile ambazo zimetolewa ili amshie mtu fulani, hiyo ni madhabahu tayari. Kwa hiyo madhabahu inavuja na madhabahu. Kwa hiyo tunimshauri kama mdogo wangu au kama mwanamke ambaye niliwahi kumpenda pasipo yeye kujijua. LULU DIVA nishawahi kumpenda sana kuliko alivyojijua yeye.
Ushawahi kumpenda? Kwa mapenzi ya aina gani mchungaji?
Nilimpenda sana kwa mapenzi ya kiroho, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana kitu cha kimungu ndani yake.
Kiroho.
Ina maana akipata company tu ya kiroho au ya kuelekezwa, LULU DIVA si mwanamke wa kawaida. Kwanza ana roho ya asili.
Roho ya asili una maana gani?
Ana roho ya asili ya kiutumishi ndani yake.
Ana roho ya kiutumishi, ya kumtumikia Mungu.
Ya kumtumikia Mungu kabisa. Serious.
Nini umeona mchungaji?
Mimi namuelewa LULU DIVA. Unajua wanasanii tunawafuatilia. Umeelewa? Nawafuatilia sana. Kama ninavyomfuatilia Mose Petu, nimempata vizuri. Kama ninavyomfuatilia Muna Love.
Muna Love ndio.
Na kama ninavyomfuatilia Masha Love.
Masha Love ndio.
Kama ninavyomfuatilia Gigy Money, my sister, nimempata vizuri. Kama ninavyomfuatilia Red JD, Jide Komando, yani huyu ndio malikia wa Bongo Flava kwa wanawake. Huyo ni komando kweli kweli, asiyechuja. Saida Karoli kashapotea. Nawafuatia ndio watu mbalimbali sana. Kwa hiyo mmoja watu ambao niliwafuatilia sana na nikawekeza nguvu ya kuombea alikuwa ni Wema Sepetu, ambaye sasa bado namwombea. NANDY. Sasa NANDY huyu kwa sasa ndio malikia East Africa. Ndio mwanamke anayetamba sana. Na nyota yake haibiwi wala hairogwi. Kwa hiyo kama LULU DIVA naye ameamua kutafuta uganga wa kumshusha nani, hapa amekosea njia.
Amekosea njia.
Hawezi kumshusha. Kama ile sauti ni ya kwake kweli. Kama kweli ni ya kwake sauti. Kama ni kweli ni mganga, kama sio kiki. Hawezi kurogwa huyu mtu.
NANDY unafikiria na kitu gani special ambacho nafikiri?
Nimeshakwambia NANDY ni mtu wa Mungu. Na ukitaka kujua wema wa NANDY na uzuri, angalia marafiki zake Wanaomzunguka.
wanaomzunguka.
Marafiki wa NANDY wa marafiki mbalimbali. Umeelewa vizuri? Watafute wasanii wengine wa kike, angalia marafiki zake, umeelewa vizuri, tabia zao. Sasa NANDY ni mwanamke ambaye ameshajitoa kwenye makundi ya nani yale yasiyofaa. Amejiweka kwenye makundi yanayostahili na si mtu wa makundi tena. Pia amefanya vile kulinda ndoa yake na kumlinda mume wake. Maana Biblia inasema kwamba mwanamke ndiye atamlinda mume wake. Kama mwanamke atamlinda mke wake na mume wake, na ndio maana NANDY ameamua kujiondoa kwenye mazingira yale ya kusimama na makundi yasiyofaa. Nimepata vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wote wanaojaribu kufanya uganga na uchawi labda kwa habari ya NANDY wamepoteza njia.
Kusema kuna baadhi ya wanawake wengi ambao unawafuatilia kiroho sambamba na kuwaombea. Tunafahamu kwamba hivi karibuni kuna dada ambaye umemtaja hapo Gigy Money amekumbwa na kashfa za kurinki video zake za utupu. Kama mchungaji tunafahamu kwa sasa Gigy Money huenda kawa hayupo sawa. Ni neno gani ambalo unaweza kuzungumza kwa hiki ambacho kimetokea?
Siwezi kuzungumza chochote kwa Gigy Money kwa sababu sijawahi kuona hiyo clip. Ni mimi sijawahi kuona hizo video unazosema wewe.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuwa shahidi ya uongo. Kini kama ningebahatika kuziona ningesoma comment yangu. Sababu na sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hiyo, sababu ni mwanadada ambaye nemo appreciate kwa tofauti kabisa. Umeelewa?
Zailisa alikuwa kwenye ndoa na Dulla Makabila yule dada, na akaweza kufunga ndoa na mwanamuziki huyo wa Singeli, mfalme mwenyewe anaitwa mfalme wa Singeli. Lakini ndoa inajulikana kwenye Biblia kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Lakini ilitokea ile ndoa ikavunjika. Sasa hivi yuko naonekana akiwa na Haji Manara. Eba, kitu gani ambacho unaweza ukajifunza au ukawaambia watu?
Hao wote ni malimkio na mapenzi. Wewe unaenda kufanya mahusiano na Haji Manara kuna ndoa? Si ni upumbavu tu. Kwa Haji Manara ni nani kwenye dunia hii? Nimepata vizuri. Kwa hiyo huyo aliyekuwa si mke wa Dulla Makabila sijui na nani huyu, nimempata na Haji Manara, hawa wanafanya show. Wanafanya show rafu.
Pale hawana mapenzi yoyote. Na nishakwambia ni kwamba Manara hawezi kuwa na ndoa.
Hawezi?
Hawezi kuishi na mwanamke.
Kwa nini unasema hivyo mchungaji?
Ni mimi. Manara mpaka hata milioni 30 mbele yangu ndo atakuwa sawa.
Alete milioni 30.
Asipolete imekula kwake.
Mchungaji, hiyo ni nyingi sana hiyo.
Basi aache akana shida zake.